Sijakuibia mkeo, nilimwokota jalalani mwa moyo wako. Unakumbuka kipindi kile ulikuwa unashinda siku nzima bila hata kumjulia hali? Nilikuwa namkumbuka kila saa, kujua kama yuko sawa na anaendelea vizuri. Unakumbuka kipindi kile unamdharau na kumpuuza? Aliniambia kuhusu hilo. Nilijitoa kumpa muda wangu alipokuwa anahitaji kampani. Nilimpa sikio langu kumsikiliza, nilimpa bega langu alipohitaji kulia na kifua changu kumfariji. Pale ulipohisi atakufuatilia na mambo yako, sisi tulikuwa bize kufurahia kampani ya kila mmoja wetu, na ulikuwa mtu wa mwisho katika fikra zetu. Hivi unajua kile ulivyozidi kumuumiza hisia zake ndivyo ulivyozidi kumsogeza mikononi mwangu. Ulipodhani hatolala usiku kukuwaza na kukufikiria, nilihakikisha nalala bila moyo uliovunjika na kupondeka kwa kumhadithia hadithi tamu na kumwimbia nyimbo nzuri za mapenzi. Hivi ulidhani anakosa amani na furaha kulialia kila saa kwa ajili yako? Hapana, nilikuwa mbunifu kwa kuhakikisha anacheka na kufurahia maisha muda wote. Kwa ajili yake niligeuka komedia na alikuwa ni fani wangu wa kwanza. Endelea kumchukulia mkewe kama takataka. Sisi hatuna kinyaa, tutamwokota, tutamsafisha na kumpa thamani. Wengine tuna mioyo ya kike, tukipenda tunapenda kweli.